Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Na kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunaendelea na mutalaa wetu wa somo letu la hadithi, na leo tupo katika babu fil madhi wa ghairihi. Anasema mtunzi rahimahullahu ta'ala, babu huu ni mlango fil madhi, katika kuyaelezea madhi wa ghairihi, na vinginevyo. Aliposema vinginevyo, kwa maana anakusudia vile vinavyotoka katika tupu, vinavyotoka katika nini? Katika tupu, tupu ya mbele na ya nyuma. Tamam. Na hasa amekusudia kueleza ule unajisi wake, ule unajisi wake, kwa maana kinachotoka katika tupu ya mbele au tupu ya nyuma, kuna ambavyo ni najisi na kuna ambavyo si najisi. Tamam. Lakini kila kinachotoka katika tupu ya mbele na tupu ya nyuma kinatengua udhu. Kila kinachotoka katika tupu ya mbele na ya nyuma kinatengua udhu. Tamam. Sasa wanasema wanawazuoni, vitu ambavyo vinatoka kwenye tupu ya mbele ya mwanamume ni vitu vinne. Kitu cha kwanza ni albaulu, mkojo, na unafahamika na hukumu yake ni najisi. Na hukumu ya pili ni alwadi, alwadi au alwadyu, kama ilivyokuwa almadhyu, hiyo pia alwadyu. Sasa alwadyu na wadi ambao Kiarabu inaitwa wadyu ni kitu ambacho kinatoka katika tupu ya mbele, hasa hasa katika wakati wa baridi, lakini pia katika wakati ambao mtu anafanya kazi ngumu. Tamam. Ni kitu ambacho kilivyo ni kama manii, kitu cheupe hivi, lakini utokaji wake kinatoka hasa katika majira ya baridi au katika wakati ambapo mtu amefanya kazi nyingi ngumu, na huwa kinatoka baada ya mkojo. Sawa sawa, eh? Na kutoka kwake huwa hakitoki kwa ladha wala kwa nini, kinatoka tu kama namna anavyotoka mkojo, na hukumu yake pia vile vile ni najisi. Kitu cha tatu ni almadhi. Nini almadhi? Madhi ndo haya ambayo tuna yamewekwa hapa katika mlango, sawa sawa, kwenye kichwa cha habari hapo. Nayo madhi ni kitu ambacho kilivyo ni kama manii, kama nini? Kama manii, na huwa kinatoka hichi, huwa kitoki baada ya mkojo, hapana. Hichi kinatoka muda wowote pale inapopatikana sababu yake, huwa kinatoka. Na sababu yake wanasema wanazuoni alharara, ni ile joto, lakini pia mtu kuandamwa na shahawa, matamanio ya kufanya jimai. Mtu akiwa kwenye kichwa chake kuna matamanio ya kufanya jimai yanamzunguka muda wote, basi pia huo ni sababu ya kutokwa na madhi. Sawa sawa, eh? Na mara nyingi hutoka pasi na ladha vile vile, weza katoka toka katika njia ya kawaida, na hukumu yake pia kitu hichi ni kama nini? Ni kama mkojo, ni najisi pia. Kitu cha nne ni manii. Manii yanafahamika, eh? Manii yanafahamika yanatoka sehemu gani, wakati gani, ni inafahamika. Kwa hiyo katika mlango huu tumekusudiwa hasa kuelezwa hukumu ya vile vitu ambavyo vinatoka katika tupu ya mbele na tupu ya nyuma. Tamam. Na kama tulivyotangulia kusema kwamba hivyo vinavyotoka katika tupu ya mbele au ya nyuma, baadhi yake ni najisi na baadhi yake si najisi. Mfano vile labda upepo au kwa lugha ya Kiswahili ushuzi, si najisi. Si kwamba eti mtu akitoa upepo ule ukaingia kwenye nguo basi ile nguo lazima aioshe na pia aoshe pale Palipotoka upepo, hapana. Kwa hiyo si kila kinachotoka ni najisi, lakini kila kinachotoka kinatengua udhu katika tupu ya mbele au tupu ya nyuma. Tamam. Aya, anasema an Ali ibn Abi Talib, kumepokelewa kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala, amesema kuntu rajulan madhaan, nilikuwa ni mtu mwenye kutokwa na madhii mno, nilikuwa ni mtu mwenye kutokwa na madhii mno. Fastahyaitu an as'ala rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, basi nikaona haya kwenda kumuuliza suala langu hili Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fastahyaitu, nikaona haya, an as'ala, kwenda kumuuliza hili suala langu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Mwenyezi Mungu. Limakani ibnatihi minni, kwa sababu ya ile nafasi ya binti yake kwangu mimi. Sayyidina Ali amemuoa Nana Fatima, Nana Fatima ni binti wa Mtume, kwa maana Sayyidina Ali na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mtu na mkwe wake. Sasa akaona si adabu kwenda kumuuliza suala kama hili mkwe wangu, na akaona haya. Tamam. Faamartu al-Miqdad ibn al-Aswad, basi nikamwamrisha Miqdad ibn al-Aswad, kwa maana nikamwamrisha na kumuomba yeye, sawa sawa, aende kwa Mtume akamuulize suala hili. Fasalahu, Miqdad akaenda kumuuliza Mtume suala hili. Faqala, Mtume akasema, yaghsilu dhakarahu wa yatawadda, huyo mtu anayetokwa na madhii hukumu yake yaghsilu dhakarahu, ataiosha dhakari yake, wayatawadhau, na atatawadha. Tamam, kwa maana atatia udhu. Kwa hiyo kumbe hukumu ya mtu ambaye mwenye kutoka na madhii akimtoka pale na nini, akaioshe dhakari yake, sawa. Na kama madhii yale yaligusa kwenye nguo, pia nguo yake imeingia najisi, ile haifai tena, haioshe ile nguo yake, aidha ile sehemu ambayo imeangukiwa na yale madhii, au aoshe nguo yake yote. Lakini pia wayatawadha, na atawadhe. Sasa hii kutawadha ni kwa yule mtu ambaye nini anataka aendelee kubaki katika hali ya kuwa ni mwenye udhu, sawa sawa, eh? Sio sharti la moja kwa moja, yani sio sharti la lazima, sawa. Lakini kuiosha dhakari yako na kuosha hiyo nguo yako ambayo imeangukia madhi, hili ni jambo la lazima. Kwa sababu gani? Madhi ni najisi. Ikiwa utaendelea kuyaacha yakae katika nini nguo yako na yakae katika dhakari yako, wewe umekubali najisi iendelee kukaa katika nini, katika mwili wako. Tamam. Lakini hii kutawadha ni kwa yule mtu ambaye anataka awe katika hali ya kuwa na udhu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha au akamwambia Miqdadi jambo kama hilo. Walil Bukhari, na ana mapokezi mengine Bukhari akisema ighsil dhakaraka watawadda. Mapokezi ya Bukhari kapokea kwamba Mtume alimwambia Miqdadi ighsil dhakaraka, ioshe dhakari yako, watawadda, na tawadha. Kwa hiyo kupitia mapokezi haya ya Bukhari ni kana kwamba Mtume au ni kana kwamba Miqdadi alijielezea yeye nafsi yake, sawa? Ni kana kwamba Miqdadi alimfuata Mtume, ya Rasulullah, hivi nikiwa natoka na madhi hukumu yangu ni nini? Akamwambiaje? Ighsil dhakaraka, ioshe dhakari yako, watawadha, na utawadha. Tamam. Wali Muslim, na mapokezi mengine pia, na ana mapokezi mengine Muslim akisema tawadha, akisema Mtume, akisema Mtume tawadha, tawadha, wandhah farjaka, na imwagie maji nini tupu yako. Tamam. Kwa hiyo hukumu ya madhi kupitia ijmaa ya wanawazuoni ni najisi. Ni nini? Ni najisi. Na kwa kuwa ni najisi, ikitokea hivyo hukumu yake ni vipi? Ni mtu aoshe dhakari yake. Utaona mapokezi ya Muslim yakuja wandhah, wandhah nini, mwagia maji. Sasa wanawazuoni hasa katika madhehebu yetu Imam Shafi'i anasema kwamba kauli yenye nguvu ni kuosha, sio kumwagia maji, sababu kuosha ile kumwagia maji huenda yasitoke yale madhii, na yasitakasike vizuri, lakini kuosha hasa ukachukua maji ukaosha, ndiyo nini kauli yenye nguvu katika madhhabi ya Imam Ash-Shafi'i. Tamam. Kwa hiyo pia madhi hayo kama atakuwa ameingia kwenye nguo, basi ile nguo inakuwa imeingiwa na nini? Imeingiwa na najisi, kwa hiyo inabidi itolewe. Tamamu hapo. Naam. Akasema tena wa an Ubad ibn Tamim ibn Abdullah ibn Zaid ibn Asim Al-Mazini radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie. Qal, amesema shukia ila nabii sallallahu alayhi wasallam arrajulu yukhayyalu ilayhi annahu yajidu shay'a fi as-salah qal la yansarif hatta yasma'a sautan au yajida rihan. Kumepokelewa kutoka kwa sahaba huyu Ubad ibn Tamim ibn Abdullah ibn Zaid ibn Asim Al-Mazini radhiyallahu anhu qala, amesema shukia ila nabii sallallahu alaihi wasallam arrajul, yalipelekwa mashtaka kwa mtume arrajulu, ya mtu ambaye yukhayalu ilaihi, anayejengewa mawazo katika kichwa chake, annahu, ya kwamba yeye yajidu shay'a, anahisi anapatwa na kitu, fi salati, ndani ya sala. Sawa sawa. Shukia si kwa maana mashtaka kwamba mashtaka kesi au hasama, hapana. Mtume alikuwa ndiye kadhi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inapokuja shukia ila alqadhi ila nabii ila fulani, inakuwa ni kwa maana anapelekewa jambo sawa sawa. Tutasema kwa njia kwamba ni mashtaka lakini sio mashtaka kwamba ni uhasama au uadui nini, lakini ni ile kupelekwa masala sawa sawa, ili wale waliopeleka wapate kufahamu masala hayo kupitia yule kadhi. Tamam. Kwa hiyo kushtakia hapa sio mashtaka kwamba ni uhasama au nini, lakini hawa waliopeleka mashtaka haya ni kwa maana wamepeleka jambo wanataka wapate fatwa na kufahamu inakuwaje, sababu wamesikia kuna mtu yeye anapoingia katika swala anajengewa mawazo kwamba nini, upepo unamtoka, kwa maana sheitani anamchezea wewe. Sheitani anafanya nini? Sheitani anamchezea. Kwa hiyo akawaeleza watu. Baada ya kuwaeleza watu, hawa watu sasa wakachukua ile kesi yake wakaipeleka kwa nani? Wakaipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili wapate nini? Kupatiwa fatwa. Sawa sawa. Kwa hiyo shukia ila nabii sallallahu alaihi wasallam, yalipelekwa mashtaka kwa Mtume, arrajulu, ya mtu ambaye yukhayalu ilaihi, anajengewa mawazo katika kichwa chake, anao ya kwamba yeye yajidu shay'a fi sala, anahisi anatokwa na kitu ndani ya swala yake. Qala, Mtume akasema la yansarif, hasiondoke katika swala yake, kwa maana asitoke nje ya swala, hata yasmaa sauta, mpaka asikie sauti ya hicho kinachomtoka, au yajida rihan, au mpaka ahisi harufu ya hicho kinachomtoka. Kwa maana huyo mtu alikuwa ni mtu ambaye anapoingia ndani ya swala analetewa mawazo ya kwamba yeye anatokwa na upepo, na hii jambo lipo, na hasa sheitani ndio anafanya kazi kama hii. Sawa sawa. Sasa Mtume akasemaje? Akasema hukumu ya mtu kama huyo asitoke kwenye swala mpaka asikie sauti ya hicho ambacho anajengewa mawazo kuwa kinamtoka, au ahisi harufu ya hicho anachojengewa mawazo kwenye kichwa chake kwamba nini, kwamba kinamtoka. Kwa maana hiyo, kwa kuwa ana yakini sawa sawa kwamba nini hakijamtoka, bali yanamjia mawazo kwamba kama kimemtoka, basi ile shaka asiifanyie kazi, bali aifanyie kazi nini, yakini yake. Ndio akasema wanawazuoni miongoni mwao Imam Shafi asema hadha alhadith aslun min usuli din, hadithi hii ni msingi mkubwa katika misingi ya dini.
Wa qaidatun min qawaid alislam, ni kaida muhimu, ni kanuni muhimu katika nini? Katika kaida za kifiqhi ndani ya Uislamu. Na ndiyo kupitia hadithi hii pia wanawazuoni akatoa ile kanuni inasema aliyaqinu la yazulu bishak, yakini haiondoki kwa shaka. Tamam, haiondoki kwa nini? Kwa shaka. Kwa hiyo mtu akiwa anatia shaka kwenye udhu baada ya kuwa ameshatia udhu, basi hiyo shaka haifanyii kazi. Sasa atabakia kwenye yakini yake kwamba mimi nilitia udhu, sawa. Na anapotia shaka kwamba nini kinamtoka kitu na wala hakikumtoka, basi asifanyie kazi hiyo shaka, bali aifanyie kazi ile yakini yake. Tamam. Wa an Ummi Qais binti Mihsan al-Asadiyya, na kunapokelewa hadithi kutoka Ummi Qais binti Mihsan al-Asadiyya annaha, kwamba hakika yeye, atat bibnin laha saghirin, alienda na mwanawe mdogo, lam yaakuli, ambaye bado hajafikia kula. Sawa sawa, kwa maana lam yaakuli, hajafikia kula chakula, kwa maana mtoto mdogo wa kiume tena ambaye bado hajaanza kula chakula, sawa, bado hajaanza nini kula chakula, yeye ana nyonya tu yale maziwa ya mama yake. Tamam. Alienda na huyo mwanawe wa kiume mdogo ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka kwa Mtume. Faajlasahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hijri, Mtume akamkalisha mtoto huyo juu ya paja lake. Fabala ala thawbihi, yule mtoto akakojoa juu ya nguo ya Mtume. Fadaa bimain, basi Mtume akaitisha maji, akasema nileteni maji. Fanadhahahu, akayamwagilia yale maji juu ya ile nguo yake. Walam yaghsilhu, na wala hakuiosha wala kuifua ile nguo yake. Tamam. Wahadathat wa an Aisha, na kumepokelewa pia kutoka na Aisha radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amridhie, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam utiya bisabii, Mtume aliletewa mtoto wa kiume mdogo. Fabala ala thawbihi, mtoto yule akakojoa juu ya nguo yake. Fadaa bima'in, Mtume akaitisha maji. Faatba'ahu iyyahu, kisha akayafuatisha yale maji sa iyahu, katika ile nguo yake kwenye ile sehemu ambayo imekojolewa na ule mtoto. Faatba'ahu iyyahu, kisha akayafuatisha hayo maji katika nguo yake kwenye ile sehemu ambayo nini imekojolewa na ule mtoto, akimaanisha baada ya kuitisha maji na yale maji kuja, akayachukua yale maji akayamwagilia nini katika nguo yake kwenye ile sehemu ambayo ilikojolewa na yule mtoto. Sawa sawa. Wali Muslimin, na mapokezi mengine ya Muslim anasema faatba'ahu baulahu walam yaghsilhu. Sawa sawa, faatba'ahu, akayafuatisha maji yale baulahu, kwenye ule mkojo wa nani, mkojo wa yule mtoto, walam yaghsilhu, sawa, na wala nini, na wala hakuiosha nguo yake hiyo, na wala hakuifua nguo yake hiyo. Kwa maana faatba'ahu baulahu, akayafuatisha yale maji baulahu, katika ile sehemu iliyokojolewa na yule mtoto, walam yaghsilhu, na wala Mtume akuiosha nguo yake hiyo wala hakuifua. Tamam. Kupitia hadithi hii tunafahamu kwamba na tunapata hukumu kwamba kumbe mtoto ambaye ni mdogo na hajafikia hatua ya kula chakula, bali anakunywa maziwa yale ya mama yake au maziwa ya kopo, sawa sawa. Hukumu ya mtoto huyo, mkojo wake unapoingia katika nguo, sasa unapoingia katika nguo ya mtu, hukumu yake ni kwamba mkojo huo unamwagiwa nini? Unamwagiwa tu maji, unarashiwa rashiwa maji juu yake basi, sawa. Lakini huyo ni mtoto gani? Mtoto wa kiume. Na mtoto wa kike, kwa kauli za wanawazuoni wengi, Imam Shafi, Imam Maliki, Imam Ahmad, wanakubaliana kwamba Mtoto wa kike mkojo wake unapoingia katika nini, katika nguo, basi ile nguo inabidi ioshwe au ifuliwe. Tamam. Kwa hiyo mtoto wa kiume mkojo wake ni najisi, hatukatai kwamba sio najisi, ni najisi, lakini nini, kutoharishwa kwake ni nini? Kurashiwa rashiwa maji, kumwagiwa mwagiwa tu maji juu yake au katika ile sehemu ambayo nini mkojo ule umeangukia. Sawa. Na mtoto wa kike hukumu yake ni kwamba mkojo wake ule ni najisi, lakini pia katika kutoharishwa kwake mkojo huo itabidi ile nguo ambayo imeangukia mkojo huo ioshwe, sawa sawa, au ifuliwe hasa. Tamam. Lakini vile vile pia tunapata hukumu ya kwamba ni sunna kumpeleka mtoto kwa watu wema kwa ajili ya kwenda kupata nini? Kupata dua. Tamam, kupata dua na kulambishwa kile kitu kitamu katika midomo yao, kwa sababu huyu mama alimchukua mtoto wake huyu, alimchukua nani? Mtoto wake kwa ajili ya kumpeleka kwa Mtume ili akapate sunna hiyo. Ni kile kitendo cha mtu mwema, walii wa Mwenyezi Mungu, mwana wa chuoni, sawa sawa, akachukua kitu kitamu kama ni tende, sawa sawa, hasa hasa ni tende, kama ni tende akaitia kinywani mwake kisha akamlambisha yule mtoto kwa ajili ya kupata nini? Kupata baraka, sawa sawa. Jambo ni sunna hilo jamani, sio shirki. Haya ni sunna. Naam. An Anas ibn Malik, kumepokelewa kutoka Anas ibn Malik qala, amesema jaa arabiyun, alikuja bedui, fabala fi taifati almasjid, akakojoa katika sehemu ya msikiti, yani katika sehemu ambayo sehemu hiyo inazingatiwa kuwa ni msikiti. Fazajara nnas, masahaba akamfokea huyo bedui. Fanahahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawakataza, sema basi huyu amefanya hivyo kwa sababu gani? Hajui Uislamu, hajui ustaarabu wa Kiislamu, hajui chochote kuhusu na wala haelewi nini anachokifanya na wala hatambui ni sehemu gani. Kwa hiyo msimfokee. Muda mwingine anakuwa ni kama vile sasa mnamuonea. Kwa hiyo fanahahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawakataza, basi tosha, msimfokee tena. Falamma qadha baulahu, pindi alipomaliza kukojoa yule bedui, amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaamrisha bidhanubin, iletwe ndoo min ma'in, ambayo ndani yake kuna maji. Fa uhriqa alayhi, kisha yale maji yaliyopo katika ile ndoo yakamwagiwa juu ya ile sehemu ambayo alikojoa yule bedui. Tamam. Kwa hiyo kupitia hadithi hii tunatambua kwamba tahara ya ardhi, sababu hiyo sehemu aliyokuja bedui ni sehemu ambayo ni ardhi. Sasa tunatambua kwamba tahara ya ardhi ikiwa kutakuwa kuna najisi juu yake, hasa najisi ya mkojo, sawa sawa, ikiwa mtu atakojoa juu ya ardhi, sawa sawa, atakojoa juu ya ardhi, tahara yake ni kwamba ardhi ile inamwagiwa maji, sawa. Lakini kwa madhhabu pia ya Imam Shafi'i ni kwa maana itamwagiwa maji, lakini pia itatifuliwa tifuliwa hivi, kwa maana itafanya kama vile inachimbwa chimbwa hivi, sawa sawa, Ndio nini? Ndio tahara ya nini? Tahara ya ardhi katika madhhabu ya Imam Shafi'i ni kwa maana mtu anamwagia maji, lakini pia anatifua tifua ule udongo au ule mchanga ambao uko juu ya ardhi pale, sawa sawa, Anatifua tifua kama na kijiti au kama na kijembe chochote kile, almuradi tu ule mchanga uchanganyike changanyike, sawa sawa hapo. Lakini pia tunapata hukumu kwamba mjinga anagewa udhuru katika baadhi ya mambo ambayo hayajui, sawa sawa, lakini pia aadhibiwi wala aadhirishwi. Mtu ambaye mjinga, mtu ambaye hajui kile anachokifanya, si ndio? Maadhuru, ni mwenye kugewa udhuru, sawa, lakini pia apatilizwi kwa kuadhibiwa wala kuadhilishwa, sawa sawa. Sasa ule bedui ametoka mashambani huko majangwani, kwa hajui chochote, Na hajui kama ule ni msikiti, na hajui kama ile sehemu ni tukufu, haifai mtu kufanya mambo kama yale. Yeye akajua ni sehemu tu kama sehemu nyingine, akakojoa pale. Sawa? Lakini pia tunaona uzuri wa tabia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni sehemu tukufu, nyumba ya Mwenyezi Mungu, lakini hakuwa mkali. Hakutoa maneno mazito na magumu, akaambia tu tena akawaambia masahaba zake, sasa leteni ndoo ya maji mwagie nyinyi hapa katika hiyo sehemu ambayo nini huyo bedui amekojoa. Ndoo imechukuliwa na masahaba, na wao ndio waliofanya usafi katika nini hiyo sehemu ambayo imekojolewa na mtu mwingine. Ilibidi yule yule ndo akamatwe akachote maji, una adabu wewe, kisha uje hapa umwagie hapa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaamrisha masahaba zake, na wao wao masahaba zake ndio nini akawaambia nini, wamwage nini, wamwage maji juu ya sehemu kama ile. Kwa tunapata kutambua vitu kama hivyo, lakini kikubwa ni kutambua tohara ya ardhi. Ardhi inapoingia mkojo, tohara yake ni vipi? Sawa sawa. Tohara yake ni kumwagiwa maji kisha kutifuliwe tufuliwe pale chini. Sawa? Kutifuliwa ni kule kuchimbuliwa chimbuliwa kiasi ule mchanga ukachanganyika, wa juu ukaja chini, wa chini ukaja juu. Tamam? Ndo kutifuliwa au kuchimbuliwa chimbuliwa. Naam. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, amesema sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema alfitratu khamsun, alfitratu khamsun. Wanasema wanawazuoni, ili tamshi la alfitratu, ili tamshi la ili neno la alfitratu ni mudhafu, kisha mudhafu ilaihi imeondoshwa na alif na lam ndio imekaa naibatan anil mudhafi ilayhi. Hii alif na lam ndio imekaa naibu ya nini? Ya mudhafu ilayhi. Asili yake ni vipi? Fitratul islami khamsu. Sawa sawa. Maumbile ya Kiislamu. Sawa sawa. Maumbile ya Kiislamu khamsun ni vitu vitano. Tunaposema maumbile ya Kiislamu ni vipi? Kwa maana ile hali ambayo Muislamu anatakiwa awe nayo katika mwili wake muda wowote, saa yoyote, ni mambo matano. Sawa sawa. Mambo matano haya ndiyo mambo ambayo yanatakiwa yawe katika hali ya mtu ambaye ni Muislamu. Sawa. Jambo la kwanza, alkhitan. Nini? Kutahiriwa, kufanyiwa khitani, kutolewa govi lile. Sawa sawa. Wal istihdadu. Istihdadu ni kuondosha nywele katika zile sehemu za faragha. Sawa sawa. Al istihdadu ni kuondosha nywele au tunaita kunyoa. Sawa sawa, katika zile sehemu za faragha ya mbele na nyuma. Waqasu sharibi, na kupunguza sharubu. Waqasu sharib, na kupunguza nini? Sharubu. Sharubu ni hizi nywele ambazo zinaota hapa juu ya nini? Juu ya mdomo huu wa juu na chini ya nini? Chini ya pua. Hizo sheria imesema zipunguzwe kama zitakuwa ni nyingi. Wa taqlimu al-adfar, na kukata kucha. Wa taqlimu al-adfar, na kukata kucha. Wa natfu al-ibti, na kunyofoa nywele za wapi? Za makwapani. Wa natfu al-ibti, na kunyofoa nywele za makwapani. Kufanya hivi ndiyo hali ya kimaumbile ambayo anatakiwa awe nayo Muislamu wakati wowote. Sawa sawa. Lakini haina ulazima kwamba mtu akisilimu basi hapo hapo ayatekeleze yote. Mtamsubiri kwanza aingie katika imani vizuri, kisha ndiyo mtamueleza yote. Maana kuna mengine mazito hapa, kuna mengine ya kawaida, pengine hata yeye mwenyewe ni ulikuwa ni ustaarabu wake, kama ku istihdadi hiyo, qas sharib, taqlimu al-adfar, natfu al-ibt, mambo mepesi ya ukimwambia mtu hayana uzito. Lakini al-khitan, kutahiriwa, ikawa mtu hapo hapo ameslimu, basi shekhe leo leo kaondoshwe govi.
Mtamwacha kwanza aingie kwanza katika Uislamu. Sasa kiasi imani muingie vizuri, kisha ndio nini mtamueleza hilo jambo, kwa maana Muislamu miongoni mwa maumbile ambayo anatakiwa awe nayo katika mwili wake ni sehemu hizi kufanyiwa kadha wa kadha. Tamam. Wa ila huna ntahi. Alkamalu lillah wal ismatu lil anbiya wan naqsu lana wa hadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.